Hisia iko na young people. Hataki tu kulipua saa hii maneno. Yeye anapeleka polepole polepole polepole, lakini itafika mahali ataachilia, na wakati ataachilia itakuwa kwamba sasa candidate ni huyu na hatuwezi mpinga sasa. Si mnaona yeye ni president na anaenda miaka 5 peke yake. Wale wengine wanataka waende 10 10 10 10. Huyu amebaki anaenda tu tano aende, atuachie nafasi kama watu wa Western. Nikimalizia Mr. Speaker, wacha nizungumze mambo ya Babu Owino. Babu Owino is a very good politician. Lakini angalia age ambayo Raila Odinga amefika. Huyo ni mtu ambaye atakana unyenyekee kama ni kupiga magoti. Ako na baraka katika mikono zake, both physical and spiritual. Songa karibu na Raila Odinga akubariki. Ukijifanya wewe mwenyewe utajiweza, my friend, my friend, hauwezi. Already sasa Raila Odinga amesema kwamba in his absence nani ana control siasa Nairobi? Mumesikia, msijifanya mjesikia. Mwenyewe amesema kwamba Sakaja a control siasa ya Nairobi in his absence. Meaning haja kwani hao wengine hajawaona? Ako na sababu yenye imefanya aseme hivyo. Kwa hivyo kama Raila mwenyewe amesema na mdomo yake, kama Babu Owino anataka kusurvive kisiasa Nairobi na Kenya mzima, number one, ajifanye mjinga kwanza kwa hawa wazee. Hawa wazee wanaweza kuharibu. Nimeona viongozi wakina Sonko walikuwa wakubwa, waliharibiwa tu na hawa wazee. Hawa wazee si mchezo yako. Hawa wakina baba na mambo tunaona wameharibiwa tu. They were very strong. So Mr. Speaker, nikiwind up wacha tu niseme kwamba Babu Owino, mambo ya ugavana Nairobi wachana nayo, mambo ya urais achana nayo. Ng'ang'ana hapa Embakasi kwanza, kwa sababu hata hapa si mchezo, patakuwa pagumu kidogo ikifika 2027. Thank you, Mr. Speaker.